Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo sasa hivi ukiendelea kufuatilia matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika, hii ni Star TV Tanzania.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda, lakini bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa mkoani Njombe.
Naam.
Lakini leo amekuja na somo linalosema wanyama wa kushangaza sehemu ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo kaa tayari kusikiza neno la Mungu. Lakini pia una haki ya kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Paul Masai yuko na sisi sasa hivi, ndiye ambaye anatufanya tunang'aa kwenye kioo cha runinga yako. Niko pia na msimamizi wa matangazo Godlisten Kitomari. Asante sana kwenu. Mtazamaji, una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube channel. Unaweza ukafuatilia huko na ukaendelea kufurahia matangazo haya ambayo yanakufikia sasa hivi yakitokea hapa Njombe, nchini Tanzania hapa. Tutakuwa na wimbo wa mkutano pamoja na mwimbaji maalumu. Huyu si mwingine, anaitwa
Yenisi Chikwanda.
Yenisi Chikwanda, ndiye atakayekuja pia kutupatia huduma ya wimbo kwa siku ya leo, na baada ya hapo mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwa na sisi hapa kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu. Nimshukuru pia Paul Masai, huyu ndiye kila kitu, akiwa na msimamizi wa matangazo Godlisten Kitomari. Hawa ndio wanatuwezesha sasa hivi tunaonekana mbele ya runinga yako kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Hili ndilo shirika pekee ambalo linahakikisha mtoto wako anapata urithi wenye faida kwake katika maisha yake kwa ujumla. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Kwa muda huu naomba nimsimamishe Mwalimu Michael. Huyu ndiye katibu pia wa matangazo haya ya mkutano wa Injili. Naomba nimsogeze hapa mbele aweze kutufungulia mkutano.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu uliye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa baraka zako na wema wako mkuu ulioweka kwa watoto wako. Hadi sasa tupo hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako. Tunakuomba ukatusamee na unene nasi kupitia Roho yako Mtakatifu uliyemwandaa mtumishi wako kunena nasi kwa siku ya leo. Wabariki wasikilizaji wote, na kwa pamoja tukazidi kukutazama wewe uliye Mwokozi na nuru ya maisha yetu. Hitaji letu kuu ni kubarikiwa kupitia wito huu uliotuita siku ya leo. Asante kwa maana utatuongoza hadi mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitaimba, nitaimba utukufu Fahamu wazo langu toka mbali, nitaimba utukufu wako, nitaimba utukufu wako, jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote, jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote. Heri kila mtu amchaye Bwana maishani mwake mote, kwa maana Mungu wa mbinguni ni muumbaji wa vitu vyote, na hutoa mibaraka na ushindi kwa wote tu wamchao na kumtafuta yeye, tu wamchao na kumtafuta yeye. Jina lako e Mungu litukuzwe milele zote, ufalme wako udumu daima siku zote.
Nilipopata habari zake Yesu za matendo ya huruma, alivyoponya wagonjwa, alivyofufua wafu, viwete na vilema walitembea, vipofu wakaona. Nilipopata habari zake Yesu za matendo ya huruma, alivyoponya wagonjwa, alivyofufua wafu, viwete na vilema walitembea, vipofu wakaona. Naja kwako, nimesikia sauti ikigonga moyoni mwangu, Bwana nipokee, nahitaji uniponye, Yesu nipokee. Naja kwako, nimesikia sauti ikigonga moyoni mwangu, Bwana nipokee, nahitaji uniponye, Yesu nipokee. Habari hizi za Yesu ni za kweli, tena ni za hakika. Je, wahitaji uponywe magonjwa ulionayo kimwili na kiroho? Njoo kwa Yesu uponywe. Habari hizi za Yesu ni za kweli, tena ni za hakika. Je, wahitaji uponywe
Mwangaza mzuri, mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuketi. Ninamshukuru Mungu wangu, ninamshukuru sana anayetupenda, anayetuangalia. Tunabarikiwa na nyimbo, tunabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Na kwa kweli masomo haya ambayo yanaendelea ni kwa sababu ya upendo wake Mungu kwetu sisi wanadamu. Mungu anatupenda, ndio maana anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu, ukaamini neno lake, utaupata uzima wa milele. Huo ni mpango ambao Mungu ametuonyesha. Kumbe ndugu zangu wapendwa, mahali kote mnapokonisikia, nataka niwaambie hata ujumbe huu Mungu ametuonyesha, hajaficha jambo lolote kwako wala kwangu. Amefunua yote kwa ajili yako, ni kwa sababu ya wema wake. Dunia hii itafika kikomo chake, na Mungu ameonyesha ratiba hii, ameionyesha ratiba hii kwamba dunia itapita hatua hii, itafika hatua hii, itapita hatua hii, itafikia hatua hii, na mwisho wake ni kwamba Yesu anakuja. Sasa Mungu ametuonyesha kwenye Biblia, kwa mfano Tumeona habari ya sanamu ambayo mfalme Nebukadreza aliiota. Lakini pia tumeona huyu Danieli, wanyama wanne waliotoka baharini ambao ni falme mbalimbali zilizotawala dunia. Tumeona yote hii. Sasa zote ile sanamu ya Nebukadreza, alafu pia wanyama wanaotokea hii, zote zinafanana, ujumbe wake ni mmoja. Ujumbe wake ni mmoja, kwamba dunia hii itatawaliwa na falme zipatazo 4, zitapita katika nyanja tofauti tofauti. Ufalme wa kwanza Babeli ulikuja ukapita kama Biblia ilivyotabiri na historia mbalimbali zinavyoonyesha. Ukaja utawala wa Umedi na Uajemi, ukaja ukapita kama Biblia inavyosema. Ukaja utawala wa Uyunani, Greek, ikatawala ikapita. Ukaja utawala wa Roma. Hapa ndipo mpendwa mtazamaji, ambapo panaelezwa kwa kina zaidi. Hata Danieli alipoonyeshwa alishangaa kumwona huyu mnyama wa nne, yaani ufalme wa nne wenye kutisha. Mnyama mwenye kutisha, ufalme wa pekee, ufalme wa chuma, ufalme wa Roma. Na mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikualike tena jioni hii, nikualike tena kwamba hebu tuiangalie Biblia inaposisitiza jambo, ujue jambo hilo ni la pekee, tena ni la kweli na la hakika na lazima litatokea. Biblia haibahatishi, imenyoka na inachokisema imekisema. Sasa habari za mnyama yule wa nne ambao Danieli alionyeshwa na Mungu, ambao tumekuja kutafsiri na kuona kwamba utawala uliotawala wa mwisho ni utawala wa Roma ambao ulitawala kwa muda mrefu sana, na ndani ya utawala wa Roma zikatokea tawala zipatazo 10, na ndani ya utawala zile tawala 10 ambazo anasema pembe 10, anasema kwamba ikazuka pembe nyingine yenye macho na mdomo inanena kinyume chake aliye juu. Tuliona habari zake. Inanenaje kinyume chake aliye juu? Maana yake ilianzisha mambo ambayo Mungu hajayasema. Mungu anasema hivi, pembe hii ndogo inasema hivi. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ametuonya. Unajua katika Biblia Mungu ametuonya sana tusinywe pombe. Pombe inachafua akili yako, hutaweza kutambua mema na mabaya, hutaweza kutofautisha. Na ni mpango wa shetani kuharibu akili za wanadamu wasiweze kutambua mema na mabaya, wasiweze kupambanua jambo hili. Na aligundua kwamba ili kufanya jambo hili na kuwaharibu wanadamu ili waendeshwe anavyotaka, ameanzisha pombe. Mtu anayevuta sigara paketi nzima hakuanza na kuvuta paketi nzima, alianza na kishungi, alianza na kisigara kidogo tu. Alianza na kisigara kidogo tu, lakini mazoea, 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 mwisho akawa mvutaji wa sigara nyingi zaidi. Kumbe pembe ndogo inakwenda kinyume na Mungu. Mpendwa mtazamaji, utaona kinyume chake. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni. Lakini Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Ndiyo maana mikutano kama hii, sisi kama Wakristo, sisi kama waumini, sisi tunaomtafuta Mungu, watu wanamtafuta Mungu kwa hali mbalimbali. Mungu ni mwema. Ndio maana anawahitaji wafike mahala waweze kupambanua uongo na ukweli. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, mimi nakushauri katika jina la Yesu, ni heri kufuata neno la Mungu, ndiyo usalama wako peke yake.
Ni heri kufuata neno la Mungu, ndiyo usalama wake peke yake. Shetani anatuonea wivu. Anajua hawa wanadamu Mungu amekusudia kuwapa tuzo, kuwapa heshima kubwa sana ya kuishi milele. Sasa anaona wivu. Anaona wivu, anatumia kila njia, kila mbinu, kila namna ili aweze kutuangusha sisi wanadamu tukosane na Mungu. Tukosane na Mungu. Lakini Mungu wetu mwema ametupa Biblia ambayo ni ya pekee. Na ndio maana ulimwengu huu, ndugu zangu wapendwa, mpango wa kusoma na kuandika ni mpango wa Mungu ili ulimwengu wajue kusoma na kuandika, waweze kusoma neno lake, waweze kusoma Biblia, waweze kuielewa neno lake. Na kama hivyo tunaposoma, tunapolielewa neno la Mungu, tusifuate kitu ambacho Mungu hajakisema. Mungu hajakisema. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, sasa nataka nikurejeshe tena kwa sababu hii ni sehemu ya pili, wanyama wa kushangaza. Wanyama wa kushangaza. Mnyama wa nne ni wa kushangaza sana. Huyu mnyama wa nne ambao tena amerudiwa katika kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13. Ukisoma Ufunuo 13, yule mnyama anayepatikana katika kitabu cha Danieli 7, Mungu tena kwa sababu anatupenda amerudia tena akamfunulia Yohana habari za yule mnyama alivyo na tabia yake, yaani ufalme huo na tabia zake zilivyo, ili wanadamu waweze kuwa na tahadhari, tena tahadhari kubwa sana. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, usiniangalie kwa sababu nimevaa suti. Usiniangalie kwa sababu nimevaa suti ukasema huyu ni mtu mwema. Matapeli wakubwa duniani ni wale wanakuwa watanashati. Wanakuwa watanashati ili kuwa confuse watu, kuwachanganya watu, wakijua huyu mwaminifu. Huyu mwaminifu. Hata wakati mwingine Yesu alisema hivi kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni. Na anasema kwamba manabii wengi watatokea wa uongo, wamevaa ngozi ya kondoo, ndani mbwa mwitu wakali. Shetani amejua hilo, anatumia watu ambao sisi tunawaamini. Tunawaamini sana sana sana, na tunaona kwamba hawa ni macho yetu ya kiroho. Hawa ni watu ambao wanafaa wa kutuongoza sisi, kutusaidia. Na matokeo yake ni kwamba wao wenyewe ndio wanasoma Biblia, lakini wengine nyinyi ni wasikilizaji tu. Nyinyi ni wasikilizaji tu. Na mwisho unasema Bwana asifiwe, haleluya, basi mnaondoka, enendeni na amani za Bwana. Na matokeo yake ni watu wengi hawajui neno la Mungu. Lakini nataka nikwambie, Mungu anamtaka kila mtu asome Biblia. Mungu anataka kila familia iwe na ibada nyumbani kwake. Mungu anataka watu wakusanyike na kuuliza habari njema ya neno la Mungu. Mahali ambapo una wasiwasi, kaa uulize ili uweze kujua. Nenda katika mikusanyiko mbalimbali ya ibada, utajua mambo mengi ya neno la Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka, wapendwa. Si kwamba mtu mmoja tu peke yake yeye ndio yeye msomaji wa Biblia, yeye ndiye mwamuzi, na wewe ndio unakwenda ili uweze kuomba na msamaha kwake. Mungu, ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie Mungu wetu ni mwema sana, ndio maana anatufunulia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Huko Mtwara mbarikiwe, huko Masasi mbarikiwe, kule Tunduma, haleluya, Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa tutakwenda kuangalia mnyama huyu wa kutisha ambaye alionwa na Danieli katika kitabu kile cha Katika kitabu cha Danieli 7. Lakini pia leo tunataka kuangalia Mungu anamuonyesha tena mnyama huyo huyo, utawala huo huo, huyu Yohana. Yohana ndio anaonyeshwa tena habari za yule mnyama. Na ndio maana Mungu anaonyesha kwamba hili jambo ni nyeti. Sikiliza katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Majina ya makufuru. Chukulia neno hilo. Huyo mnyama kumbe vilemba alivyo ana majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kumbe huyu mnyama, kumbe huu utawala ambao ni utawala ambao tumesema utawala wa Roma, nguvu zake hazitoki kwa Mungu, zinatoka kwa joka. Na joka katika Biblia ni Ibilisi, ni shetani. Angalia habari zake sasa. Angalia ufunuo wa Yohana. Yohana anafunuliwa huyu mnyama, huu utawala hauna nguvu zake, hazitoki kwa Mungu, ila zinatoka kwa joka, yani shetani. Zinatoka kwa joka au shetani. Sasa tena anasema hivi, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka, wakamsujudu yule joka, yani shetani, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa, naye akapewa kinywa, yani yule mnyama, yani ule utawala akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, maneno makuu ya makufuru. Na anasema hivi, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Huyu mnyama wa ajabu sana. Na ndikumbuka ni mnyama wa nne. Sasa mnyama huyu anasema kwamba akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Pendwa mtazamaji wangu, kumtukana Mungu maana yake nini? Kumtukana Mungu maana yake ni kwamba Mungu anaposema wewe unasema hapana. Hapana. Nataka kiwe hivi. Nataka kiende hivi. Nataka kifanyike namna hii. Kule ni kumtukana Mungu. Ni sawasawa na nchi. Ukitaka kufungwa na wakuchukue magereza, ebu chukua katiba ya nchi na kuikufuru. Ukaichukua katiba ya nchi ukaitupa au ukaifanyia mizaa, mpendwa, utakusanywa kama karatasi na utarundikwa katika magereza. Huko utajuta na kulia na kusaga meno, kwa sababu katiba ya nchi ndio mwongozo wa nchi, ndio utaratibu wa nchi. Sasa Mungu ametoa amri zake 10. Mungu ameandika amri zake 10 kwa mkono wake. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao na hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Waheshimu baba na mama, Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ni amri ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu naye nisikiliza na kuniona katika runinga huu, hizi ni amri za Mungu Yehova, muumba wa mbingu na nchi, aliyekufinyanga wewe na mimi, aliyekupa kibali cha kwamba wewe uishi katika dunia hii. Huyo ndiye anayeshikilia sayari hili, dunia lote na masayari yote, anayetuangazia jua, anayetunyeshea mvua katika mashamba yake. Aliandika kwa mkono wake. Mnyama wa nne, utawala huu uliondoa amri za Mungu, uliondoa amri za Mungu, wakatoa sabato ya Mungu, wakaondoa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wakafanya mbwembwe zingine wakubadilisha zile amri. Pendwa mtazamaji, tendo hilo ni kumtukana Mungu na masikani yake na jeshi lake na malaika zake. Angalia jinsi ilivyo. Kumbe kumtukana Mungu ni kwa namna hiyo. Lakini tena sikiliza, kukufuru maana yake nini? Tutaangalia huku mbele. Kukufuru maana yake nini? Kwa mfano, mimi nichukue cheo ambacho sistahili. Mimi nichukue cheo ambacho sistahili, nikajitangaza mimi ni rais wa nchi. Mbona nitakamatwa mara moja? Nikachukua cheo cha mtu mwingine, mbona nitashtakiwa? Kwa sababu nimetumia nafasi ambayo sistahili. Sasa mpendwa mtazamaji, Mungu wetu tunaye mmoja, Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Na ndio maana tuna ile sala kuu inasema, Yesu alitufundisha mnaposali msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu ni mmoja, muumba wa mbingu na nchi. Huyo ndiye anayeturuzuku, ndiye anayetupa kila kitu. Sasa mpendwa mtazamaji, hata Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 9, anasema hivi, Mathayo 23 mstari wa 9 anasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Huyu ndiye Baba Mtakatifu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tunaposali tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Huyu ndiyo muumba wa mbingu na nchi. Lakini leo hii watu wamejitwalia madaraka yasiyo yao, yasiyo yao. Wamechukua madaraka ya Mungu. Watu wamejiita Baba Mtakatifu. Nani Baba Mtakatifu hapa? Sisi wanadamu wote ni wenye dhambi, tena wakosefu, tena ni wenye dhambi, tunahitaji msaada. Yesu anasema heri aliye masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Maana yake tu wahitaji, sisi ni masikini, tunahitaji msaada toka kwa Mungu peke yake, mruzuku wa vitu vyote. Yeye ndiye anayetenda mambo yote. Chakula unachokula, kinywaji unachokunywa, ni Mungu wetu aliyeviweka. Anastahili heshima, anastahili kutukuzwa. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kufananishwa naye. Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ukiona ninajiita mimi Baba Mtakatifu, ujue na mkufuru Mungu, kwa sababu mwenye sifa hii peke yake ni Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ndiyo maana mnyama huyu anazungumzwa kwamba anakufuru. Anakufuru. Tuendelee tena pale mstari wa 7. Anasema nini katika kitabu cha ile ile Ufunuo 13 mstari wa 7. Anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ndio maana mnyama huyu kila sehemu yupo, yupo, yupo. Na kwa sababu amepewa madaraka na uwezo mkubwa. Pendwa mtazamaji wangu, Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Tena mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Watakatifu. Pendwa mtazamaji wangu, angalia sasa, kumbe mnyama huyo amefunuliwa wazi. Amefunuliwa wazi. Na kwa sababu huyu yeye ananena kinyume chake aliye juu. Huyu amewadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Na alifanya vita. Alifanya vita wale wote waliompinga. Unajua sheria hii ilivyokuwa, amri za Mungu zilivyokuwa zikipanguliwa, watu hawakukubali kwamba kwa nini tuondoe sabato ya Mungu. Katika kipindi hicho watu hawakukubali, lakini mtu yoyote alionekana anapinga, basi alichukuliwa hatua. Ndio maana Biblia inasema alifanya vita na watakatifu akawashinda. Ndugu zangu wapendwa, turejee katika neno la Mungu. Turejee katika amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Hakuna mwingine ndugu zangu ambaye tunapaswa kumpenda kama Yesu. Alitufia, aliacha utukufu juu mbinguni, alikuja kwa ajili yetu ili apate kutuokoa tuurithi uzima wa milele. Mikutano kama hii ambayo inakufunulia ukweli halisi, maana yake achana na ibada za sanamu. Maana yake achana, endelea, amua kuitunza sabato ya Mungu siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi. Endelea kuitunza hiyo kwa sababu ni amri ya Mungu iliyoandikwa kwa chanda chake. Alafu Mungu wetu ni mwema sana. Fuata ubatizo wa kweli wa kuzamishwa ndani ya maji. Mungu ni mwema. Mito yenye baraka inakuhitaji wewe mwanadamu kufuata kilicho chema na kilicho kizuri. Achana na ulaji ambao ni mbovu, unywaji mbovu ambao unaharibu hekalu lako, unaharibu mwili wako. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie yule adui kupitia mnyama huyu ameweza kuleta mafundisho ambayo hayakubaliani na neno la Mungu, japokuwa amechukua nafasi ya kanisa. Japokuwa amechukua nafasi ya kanisa, lakini Biblia inasema jihadharini na mbwa mwitu wakali. Wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali. Sasa mpendwa mtazamaji, wewe chukua tochi yako, angalia mbwa mwitu hao waliovaa ngozi ya kondoo. Utawapata kutumia Biblia peke yake. Utawapata na kuwatambua kupitia neno la Mungu peke yake. Hili neno la Mungu litasimama, litasimama na litakuwa likinyosha. Hii Biblia inafuatwa na Wakristo zaidi ya bilioni 8. Huku Wakristo wote wanafuata Biblia, ndio tunaiamini. Na hii ndio tunapaswa kurejea kwayo. Mwanadamu yoyote anayejitokeza anapotoa hoja yoyote afuate Biblia. Kama anakwenda nje ya neno la Mungu, huyo kwake hakuna asubuhi. Isaya amezungumza katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, anasema mtu yeyote anayekwenda nje ya sheria ya Mungu, nje ya neno la Mungu, huyo kwake hakuna asubuhi, ni giza tupu, ni giza tupu. Hata kama anasema mimi nimebobea katika theolojia, lakini mchunguze katika neno la Mungu. Watanzania wenzangu, nataka niwaite Watanzania wenzangu, tufuate neno la Mungu, litatuponya nafsi zetu. Mungu atusaidie sana. Angalia pia wito wenye baraka, wito wenye baraka, Mhubiri 12 pale mstari wa 13 hadi 14 anasema tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi na kusoma na kuchosha. Mhubiri 12 pale mstari wa 13 na 14. Anasema hivi tena zaidi, anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kumbe hapa mhubiri anasema tumche Mungu na kuzishika amri zake. Wapendwa watazamaji, yule mnyama wa kushangaza na wa kutisha ambaye amebadili sheria ya Mungu, ambaye nguvu zake zinatoka kwa shetani, lengo la shetani ni kuharibu amri za Mungu. Sasa mhubiri anakutaka wewe mwanadamu mwenzangu urejee katika neno la Mungu, urejee katika sheria za Mungu, urejee katika amri za Mungu peke yake. Ukimwamini Yesu na kuzitii amri zake, hapo ndipo ndiyo njia ambayo itakusaidia wewe kuokoka. Mpendwa mtazamaji wangu, hatutaweza kumponda shetani kichwa mpaka pale tumeshikilia neno lake Mungu kwa neema yake. Mpendwa mtazamaji wangu, hata ukisoma pia katika kitabu cha Ufunuo 14 pale mstari 12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Hao wazishikao, tujiunge na kundi hili la watakatifu. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, narudia tena, tujiunge na kundi hili la watakatifu wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndipo tutakapokuwa katika usalama, ndipo tutakapokuwa na usalama. Nje ya hapo tutapotea. Lakini Bwana asifiwe sana. Hataki mwanadamu yote apotee, hataki mwanadamu yote apotee, anataka tuokolewe. Moto umewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake waovu. Hao ndio Mungu hana huruma nao, wataangamizwa na kupotezwa milele. Sasa wamegundua kwamba hivi jamani, twende peke yetu, twende motoni peke yetu? Hapana, twende na wanadamu, twende na wanadamu. Tufanye nini ili tuweze kudanganya ulimwengu mzima? Wameingia katika sheria. Shetani akasema sasa ili tuweze kuangamiza, unajua mimi shetani ni mzoefu mkubwa, nilimdanganya Adam. Si umeona leo hii dunia yote wanakufa, magonjwa, shida, matatizo yote wanayoyapata ni kwa sababu mimi master niliwadanganya hawa wanadamu wakala lile tunda Mungu amekataa. Sasa Mungu amewarehemu tena, amewekea sheria zao, amewekea amri zao, amewekea maagizo yao, ambayo hayo tutafute kila njia ili tuweze kuwashawishi hawa wanadamu wavunje sheria, na matokeo yake tutaweza kuwawezesha wakaangamia wote. Wakasema lakini mbona kuna dola, mbona kuna serikali zinazolinda wezi, zinazotetea haki, itakuwaje? Akasema nyinyi hamjui, tuangalie amri ambayo inaonekana haina maana, haina maana katika mioyo yao, ambayo ni amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato, kwa sababu ile haimgusi, haimdhuru mwanadamu yeyote. Hiyo tukienda nayo hiyo na tukaanzisha siku yetu, basi wote watahamia kwetu. Matokeo yake tutakuwa tumemtuka na Mungu, tumeacha ile sheria yake, na watu wengi watakuwa upande wetu. Pendwa mtazamaji, hizo ndio hila mbaya za shetani. Pendwa mtazamaji, na kuomba katika jina la Yesu. Sasa wewe kama unampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ebu rejea katika amri za Mungu, kwa sababu mhubiri anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Alafu Yesu anasema, mwanangu, nilikufa kwa ajili yako, nilimwaga damu yangu kwa ajili yako, niliacha utukufu mbinguni, nilikuja kukutafuta wewe. Ukinipenda utazishika amri zangu, ukinipenda utazishika amri zangu. Mpendwa mtazamaji wangu, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Nawaalika wote, nawaalika wote kwamba tuende katika kundi hili ambalo Mungu ameweka ndio zizi lake.
Ameweka kama zizi lake. Anawakusanya watu wa kila kabila, kila lugha, waingie katika zizi ambapo wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, na wamekubali kwa unyenyekevu na kwa neema kuzitii amri za Mungu, ikiwapo na Sabato ambayo shetani ameiharibu na kuidhalilisha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Bwana asifiwe sana. Mioyo yenu imeguswa na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu imeguswa na Roho Mtakatifu, naomba msimame ili tumpe heshima Mungu wetu aliyetuumba kwa maombi maalumu. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Huu ndio ujumbe wa pekee na wa kweli. Hatujifurahishi hapa, hatutafuti faida, bali ni kwa ajili ya wokovu wetu na maisha yetu ya uzima wa milele. Mungu wa mbinguni anayetutazama, hakika neno hili ni la kweli na ni mbaraka mkubwa utokao mbinguni. Tuombe, tuombe, tuombe. Mungu atusaidie, tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa kweli kutufunulia mambo makuu tena ya pekee na ya ajabu. Tunaomba Mungu wetu utusaidie ili tudumu kukucha na kutumikia hila za yule mwovu ambazo Baba ameziweka ili sisi wanadamu tupotee. Sasa Baba, yote umeweka wazi. Tupatie Roho mwema atusaidie kupiga hatua na kufuata ukweli huu ambao Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni umeufunua wazi kupitia mkutano huu. Baba, ibariki Tanzania. Angalia wanadamu hawa, angalia viongozi wetu, angalia watu wako, wasaidie Baba kuyajua mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa wewe ambaye umeshirikiana sisi. Hii ni Star TV Tanzania. Mimi ni Dickson Kanyika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Punde tu tunakwenda kuhitimisha matangazo haya, lakini kabla ya kufanya hivyo, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeshirikiana na sisi, kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia kupitia Star TV Tanzania. Asante sana. Nikushukuru sana pia wewe ambaye umeendelea kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel, Facebook, lakini vile vile Instagram. Nikushukuru sana kwa kufanya hivyo. Asante sana kule Dodoma, napata ujumbe wenu mwingi sana. Asante kutoka Nzega kule Mwanza, asante sana pia kwa kuendelea kutufuatilia. Asante Victor kutoka Mapanda, bila shaka nimeona ujumbe wako hapa Iringa kule. Shukrani sana mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwake Paul Masai, bila kumsahau Godlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia. Kikubwa ambacho naendelea kukukumbusha mtazamaji ni kwamba Gilgal Sekondari pamoja na Gilgal Shule ya Msingi ndiyo pahala pekee ambapo panaweza kutengeneza kesho ya mtoto wako kwa kumpa elimu iliyo bora ya kiroho, lakini vile vile elimu duni ambayo inaweza ikawa msaada mkubwa kwake. Kwako Anze, kabla tujahitimisha matangazo, kuna lolote?
Pia usisahau kualika marafiki zako, familia pamoja na ndugu zako kukaa tayari kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda huku akituletea neno la uzima.
Ndio. Mwenzangu Anze Chikwanda huyo, mimi ni Dickson Kanyika. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Ukingoni